Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Meja Wariko Joseph, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mkoma. Tarehe 15 mwezi wa pili tulikuwa na msiba kwa mzee wetu huko Kabwana, na tulikwenda kwa ajili ya maziko. Sisi katika kata yetu tuna kawaida kwamba tunapompoteza mwanachama wetu, wanachama wote tunafanya donation, ikiwa ni mchango kwa ajili ya kwenda kusaidia kwenye msiba pale, na tulifanya hivyo. Tulipokwenda kule, tulikwenda kama chama, lakini pia tuliwalika baadhi ya viongozi wetu, akiwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mheshimiwa Ngujo, alikuja akashirikiana na sisi. Wakati tulipopata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi kule, ilipofika zamu ya mwenyekiti tulimkaribisha. Pamoja na kumkaribisha, ile michango yetu yote ile ambayo tulichanga kwa ajili ya familia ile tulimkabidhi yeye atuwasilishe katika ile familia. Mwenyekiti wetu alitoa salamu za pole na akaishia tu kuomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba kwa kuwa yeye ndio mwenyekiti, si vyema tena mwanachama mwingine yote aje kuongea masuala yanayohusu Chama cha Mapinduzi. Yaani masuala yanayohusu Chama cha Mapinduzi, sio masuala ya watu binafsi. Lakini baada tumemaliza sisi kuongea na kukabidhi rambirambi zetu, kuna bwana mmoja ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, yeye alipata nafasi katika maongezi yake yote alikishambulia chama ngazi ya kata hii, lakini akamshambulia sana sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Ngujo. Yule ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu yule ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii kwenda taifa, na anajua kwamba yeye anapomshambulia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya tayari anashambulia Chama cha Mapinduzi. Tulilazimika kuitana hapa kama unavyotuona hapa. Hawa wote ni wajumbe wa kata hii kutoka matawi yote kwa ajili ya swala hili. Hatukulifurahia kabisa. Kwa hiyo hii hali sisi tumeipiga vita na tumeilani, na tunaomba sana kwa viongozi wetu ambao ni wa juu yetu waangalie namna hili swala lilivyokaa, kwa sababu sisi kama kata tutaendelea kuvumilia swala kama hili mpaka lini?
Kwa majina mimi naitwa Robert Mirumbe, mwenyekiti wa tawi la Ngasaro. Mimi niweze kuomba uongozi wa wilaya, mkoa na taifa kuweza kuangalia swala hili kwa makini. Chama muangalie kwamba vitu kama hivi vinaweza vikaleta mparanganyiko mkubwa sana. Maki anapotembea anadanganya watu kwamba kuna maendeleo anayoiona. Ina maana hata hela ambayo Mama Samia anamwaga kwenye mashule, anamwaga kwenye barabara, anamwaga kwenye maji, anamwaga wapi, yeye haoni. Anadanganya watu kwamba kuna chochote kinachofanyika ndani ya wilaya ya Rorya. Nataka nijue kwamba Mama Samia, mama yetu mpendwa, haujawahi kutoa chochote kuja katika mkoa wilaya Rorya. Kama hujawahi kutoa chochote katika wilaya ya Rorya, tupate kujua kwamba sisi tuko wapi na umetutenga kwa nini? Maana sisi tunaona kila kitu kinakuja, barabara zinalimwa, mashule zinajengwa, kila kitu.
Mimi kama mimi mama anayewakilishwa na Mama Samia kuwa mwenyekiti wa chama taifa, kwa kweli Kitendo tulikilani. Tunaomba kwa kweli viongozi wetu wanaotoka kwenye wilaya na mkoa na taifa waone hili. Tumechukizwa kiasi cha kutosha, tumeisha vumilia kiasi cha kutosha. Tunaomba msaada wao kwa sababu sisi ni watu wadogo sana.
Mimi kwa majina naitwa Alan Malan, ni mwenyeji wa wilaya ya Rorya. Mimi ni mwana CCM. Toka nilipokuwa nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao ni washabiki na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Cha ajabu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii inajengwa na fitina, chuki na hila ambazo katika kitabu cha kishetani basi hizi hila huwezi kuzikosa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi tu tumempitisha kuwa mgombea pekee, na tunahitaji ushindi wa uchaguzi 2025 bila Chama cha Mapinduzi kuwa katika vipande vipande. Lakini sasa cha ajabu, kama Chama cha Mapinduzi taifa linaweza likavumilia matendo kama haya ndani ya wilaya ya Rorya, sisi wanachama hatutakubali. Tunaomba hili jambo likemewe. Tuishi ndani ya CCM tukiwa katika mfumo mzuri. Tusiishi ndani ya Chama cha Mapinduzi tukiwa na vita. Kama anahitaji vita ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi atatengeneza vita ambavyo vitakichafua chama, wala sio yeye. Naomba chama kitafute namna ya kuweza kutatua jambo hili. Bila hili, basi Rorya chama hichi kitakuwa rehani.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.